Tuizungumzie JEJE na tuzungumzie yale mavazi ya kwenye JEJE, ule mbuti, ule msuruali pia umepita nao.
Zile ni idea tu. Yeah.
Kuna mtu Chibu kasababisha hapo Diamond kapita na hiyo kitu, imekaaje hiki? Ukweli wake upoje?
Ila nimechukua ile gari kwa sababu
Global Exclusive.
Yes, it's another day. What's good my people? Tuko na Elly Fire exclusive interview kabisa Global TV. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect. Tumemtembelea maeneo yake ya kujidaidai, maeneo yake ya kazi, brother Elly Fire, stylist, designer, mwimbaji, vipaji kama vyote, lakini mengi ambayo anayo yeye atashare na sisi leo, na wewe utakuwa free kabisa without charge kutazama nini tumekuletea kutoka kwa brother Elly Fire. Bro, mambo ni vipi?
Yeah, man, what's up?
Uko good?
Yeah, kinyama sana bro.
Mnyamwezi mmoja kutoka Tanzania, ground ya 255.
Ni bongo hapa hapa ndugu yangu, ni bongo hapa hapa, Wanyamwezi tupo na tunazidi kufanya unyama uwe unyama kweli kweli.
Nakubali kaka, wewe ni stylist, wewe ni designer, lakini pia wewe ni mwanamuziki.
Yeah, man.
Pande tatu zote unajigawa na unafanya poa kabisa. Tuje kwenye kipande kimoja ambacho sisi tunaking'ang'ania sana kwa sababu tunakuona unafanya vema vema zaidi kwenye upande wako ku design, kwenye upande wako wa stylist. Unatishaje kuwa worldwide stylist? Kwa sababu hata kwenye account yako ya Instagram umeandika wewe ni worldwide stylist. Unavesha dunia nzima, yeyote anayejipendekeza unamvesha.
Worldwide man.
Tuanzie hapo.
Unajua kitu kikubwa ambacho nilikichagua kwenye maisha yangu ni kuja kuwa msanii mkubwa sana, lakini sio msanii tu, ni msanii ambaye anapendeza na anavaa tofauti. Nakumbuka siku moja kati nasoma, niko form 4, yeah, niko form 4. Nilienda shule nimevaa nguo za nyumbani, lakini ni nguo ambazo nilikuwa nikitembea babani watu lazima waniulize, wewe unafanya mziki? Unajua wewe ni msanii, lakini ni code tu nilivaa za tofauti na zilikuwa ni za kisanii. Kwa hiyo ilinijenga zaidi kwamba ilifaa, ipo siku nitakuja kuwa designer mmoja mkubwa sana, nitakuja kuwa stylist mkubwa sana. Nilikuwa na hizo ndoto. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nimekibeba kwa sasa, na hicho ndo kitu ambacho kitaibeba sanaa yangu, ndo kitu ambacho kitaubeba mziki wangu na kuupeleka mbali zaidi. Lakini sasa hivi niko kwa ajili ya wasanii. Lazima nizibe hili gap kwanza la wasanii, kwa sababu nimeona hawana ile kitu ambayo mimi naitaka, yani kwamba msanii avae kama msanii na shabiki avae kama shabiki. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta msanii na shabiki wanakuwa sawa, wakati inabidi iwe tofauti, difa kabisa, yani kwamba shabiki nguo za msanii asiweze kuvaa. Kwa hiyo napambana na hili kwanza.
Nimeingia huko nimeshangaa sana kuta plate number mbili tofauti lakini maandishi mamoja. Kuna siri yoyote hapa kwenye V745 DVM?
Siri zipo lakini ni siri private. Ni siri private, unajua?
Uziweki wazi.
Hizo siwezi nikaziweka wazi, lakini ni vitu ambavyo vinatambulisha vintage pia. Yaani hiyo ni siri kwa mtu ambaye anajua vintage, lazima awe anaelewa maana yake.
Nakubali unyamwezi mwingi. Na hii picha hii ndivyo ingine nikamwambia, bro, hii picha naona kama haijakamilika kwa sababu huyu Simba unajua anataka mrarue mtu hapa.
Ehe.
Alafu mixer huyu jamaa naye kaweka ngao, lakini kama kuna kitu kimemisi hapa. Sawa.
Wewe na unachunguza sana eh.
Unajua nimeingia nikasema hapana bro, lazima tuzungumzie hili jambo.
Unataka ugomvi wewe.
Hii nini tena hii? Mbona haijakamilika hii?
Unajua hii picha nilikuwa nimetoka Mwanza, ilikuwa ni show ya Wasafi Festival. Nilipita Singida pale, kuna mzee mmoja nilikuta kaishika. Kwa tuitoe kabisa.
Tutoe kabisa.
Yeah, unajua watu ni wabunifu lakini yeah.
Unyama mwingi sana ujue.
Hii picha ni kweli haijakamilika, lakini nilinunua kwa mzee mmoja hivi.
Aha.
Nilivyoinunua mimi niliipenda jinsi picha ilivyo.
Yeah.
Lakini pamoja na kuwa ilikamilika, ilikuwa ina kamshale hapa kanataka kamchome Simba. Nilifikiria mengi sana, nikaona Diamond ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo yeye ndo Simba. Yaani yeye ndo inabidi huyo asande. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaitoa kwenye uhalisia wa kawaida kwamba Masai ana uwezo wa kumuua Simba.
Of course.
Ila nilitoa kwenye uhalisia wa kawaida kwamba Elly Fire tayari ni mtu ambaye ashafanya kazi na Diamond. Alafu na Diamond kweli ni Simba, kwa nini Simba anauawa? Nikaona hii haikubaliki. Nikatoa mshale.
Ukatoa mshale. Bana.
Kwa hiyo Masai anakufa hapa.
Kwa nini sasa usiwe designer bora sasa?
Sasa.
Mawazo kama hayo, ma exclusive kama hayo.
Ni mawazo mengi. Kwa hiyo lazima
Mawazo mengi, hebu nikusaidie kuiweka vizuri bana.
Simba abaki kuwa Simba. Unaona sasa hapo? Hapo ndo tunafanya Simba na kwa peke yake.
Hapa Simba anakuwa peke yake. Kwa hiyo tofauti huu ndo Simba anakuwa peke yake. Ubaya sana.
Kinyama sana.
Kwa hiyo ikiwa hivi ni ubunifu fulani hivi amazing sana.
Hii hapa ni kumrespect tu Simba kwamba haitakiwi Simba uawe kirahisi. Simba ni mnyama.
Diamond ukaona hapana bana, nitamdisrespect huyu.
Hawezi bro akafa, hawezi bro akafa kirahisi. Kwa hiyo lazima
Umemtaja Diamond na umemvesha Diamond by the way. Kuna ngoma zake mbili tatu umemvesha Diamond na mikwaju yake ikaonekana yes. Utofauti upo na madesigner wetu wa Bongo wanaonyesha uwezo. Elly Fire on fire na kafanya vile. Tuizungumzie Jeje na tuzungumzie yale mavazi ya kwenye Jeje, ule mbuti, ule msuruali pia umepita nao.
Zile ni idea tu. Ni idea tu, lakini naweza nikasema ni nguo ambazo brother huwaga anakuwa nazo na asilimia kubwa naye mwenyewe, sio kwamba eti Elly Fire ndo nafanya kila kitu kwa Diamond. No, bro mwenyewe mbunifu. So mimi mwenyewe nishaitamani kuwa kama Diamond. Yaani nishaikutamani kuvaa kama anavyovaa. Umeelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye mwenyewe ni mtu ambaye ana ubunifu kwenye masuala ya mavazi. Ni mtu ambaye sio kwamba kila kitu Elly Fire, kila kitu Elly Fire, no. Kwa hiyo naweza nikasema anaweza akasafiri akaenda nje akaona buti zuri akanunua, akaona koti zuri akanunua akaweka. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naweza nikacheki labda zile koti nikaona hii kweli na bro akiweka unakuta kubali.
Anawaka. Sawa sawa.
Na inapata jina. Ndio maana unakuta hata mimi mwenyewe kidogo suruali zangu zinaacha mguu kidogo hivi.
Nakubali. Unyamwezi ndio
Sitakiwi kidogo zidisturb mguu, zinaacha mguu. Kwa hiyo yani ndo style za Elly Fire, ndo vintage. Yaani yeye ukishazungumzia vintage basi ukishaona muonekano mwenyewe wa vintage unajua huyu Elly Fire.
vintage.
Kwa hiyo unakuta sasa lile jina linaingia kwenye vintage. Kwa hiyo suruali ya Jeje, lakini suruali ni ya vintage. Yeah.
Lakini sisi ndo tulimvesha kwenye.
Ile pale nimeshiriki kidogo sana. Yeah, nimeshiriki kidogo sana. Nisiwe muongo. Ndio maana nimekwambia Diamond naye mwenyewe ni mtu ambaye anajiongeza, lakini kazi ambazo nimeshiriki sana zinaonekana. Utaona tu vintage, utaona tu kala za vintage na utaona kabisa kwamba Elly Fire kashiriki.
Ukiondoa mbali Diamond Platnumz, Juma Jux, Nikki wa Pili, Ice Boy, kuna baadhi gani ya wasanii ambao unatamani kuwatupia unyamwezi wako afu unaona kama wanalalalala hivi, unataka kuwaamsha lakini hawataki kuonyesha kuamka?
Msanii ambaye na naweza nikasema wasanii wote nimefanya nao kazi. Nadhani kuna baadhi ya wasanii kama kina Gentrizi ndo niko mbioni kufanya nao kazi, ni mabraza wale, unajua eh?
Ukipita kwenye Instagram page ya brother Elly Fire, huwezi kukuta mindinga, huwezi kukuta mivitu vya kuvimba vimba, utakuta tu vitu fulani hivi ambavyo vinatengeneza faida baadaye. Nimepita katika Instagram page yako nimekutana na kagari fulani hivi amazing, lakini ni kagari ka faida kwa sababu kale kagari naamini kazi yake lazima itakuwa mizigo mizigo mjini hapa nini na vitu kama hivyo. Hebu ielezee kidogo kwa ufupi, maana mimi nilivyoicheki kuna jamaa kaniambia bana, kuna mtu Chibu kasababisha hapo Diamond kapita na hiyo kitu, imekaaje hiki? Ukweli wake upoje?
Kwa umejaribu kuchunguza kwanza, kuchimbua chimbua.
Naam.
Ya Diamond ana mchango mkubwa sana. Naweza nikasema ili duka ni la Diamond pia. Japo wasanii wengi wametia mchango wao, lakini pia blaza dakika tu ile hatua ya mwisho ananiposti, ananitagi, ananiongelea kwenye interview ilikuwa kubwa sana kwenye maisha yangu. Yani ilibadilisha maisha yangu kwa wakati mfupi. Sisemi wasanii wengine walishindwa kufanya hivyo, ila ukiangalia hata kwenye mziki sasa hivi yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kukufanya wewe hapo, yani asubuhi jioni ukawa star. Afu na ndo mtu pekee ambaye hadi mlinzi wa geti lake la nyumbani kaiti.
Sawa sawa.
Umenisoma? Kwa hiyo nilichokuja kugundua, Watanzania wanatamani sana kusupport, lakini mpaka waone. Mfano mkubwa kitu alichonipa Diamond, unakuta labda mkoani kuna mtu ulikuwa unatamani kumtumia nguo, lakini yule mtu sasa yani anatamani umtumie nguo lakini hakuamini. Kwa hiyo sasa yani atakufanya umwamini vipi ili akutumie hela yake wewe umtumie nguo? Na mimi mwenyewe siwezi kumtumia nguo ndo anitumie hela. Umenisoma? Kwa hiyo sasa ile mtu akishaona kwamba Elly Fire na Diamond kama wanajuana, bwana wewe mtu nakuta ametuma tu hela.
Uaminifu unaongezeka.
Kwa hiyo naweza nikasema ana mchango mkubwa, nifungulia duka ili hapa. Sasa hivi nimechukua gari, ile gari ni zaidi ya milioni 43 na nimeichukua sio kwa sababu ya sifa, na ndio maana huwezi ukakuta na makadi sijui eti bwana kadi hapa angalia jina, no. Ila nimechukua ile gari kwa sababu ya watu waendelee kunisupport zaidi.
Wale watu ambao walikuwa wanatamani kusafirisha mizigo yao iende mikoani, walikuwa wanatamani mizigo yao itoke mikoani, wale wakulima wanaolima mazao yatoke kule yaje Dar.
Mjini.
Kwa hiyo sasa hivi wajue kwamba Elly Fire ana ndinga, nasafiri mimi na dereva, tunaenda tunachukua mzigo wa shabiki yangu, nafika Dar vizuri kwa uaminifu kabisa bila kufanyana masuala ya utapeli. Umeelewa eh? Biashara zinakuwa zinaenda hivyo na tunazidi kupeana love. Kwa hiyo nikaona kwa nini nichukue mavogi, kwa nini nichukue maferrari wakati bado umri wangu mdogo na uwezo wa kuendelea kutafuta. Baada ya miaka kidogo kadhaa mbele nikavimba sana. Kwa hiyo nimeona ngoja kwanza niendelee kuwekeza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kitu nilichokifanya nimshukuru Diamond, nimshukuru Nikki wa Pili, Ice Boy kwa mawazo yake na wasanii wengine kwa mchango ambao walikuwa wanautoa kwangu mimi, japo kuna wengine walikuwa wananidhulumu. Nadhani nishaongea sana, acha lozi waume wajifunze ili warudi tufanye kazi, wasiendelee tena kuleta zile wewe utakuja kuwa nani?
Kazi
Wewe unafanya vipi? Unajua zile mtu kachukua nguo kakudhulumu ukatembea nao moja kwa moja. Wajifunze, nadhani na wataona interview isiwaume ila wajifunze, kwa sababu asilimia kubwa unakuta wasanii wengi hela hawana. Ni kutokana na nini? Ni kutokana na dosari walizokuwa wanaziweka nyuma. Wakumbuke kuna watu gani waliwatendea ubaya, walizulumu wapi show kijijini huko watu wanaloga sana. Umenisoma eh? Umemdhulumu mtu show anakuloga ila hujui, kwa sababu tayari umedhulumu haki yake. Uchawi lazima ukufikie. Kwa hiyo waangalie, waende wakasawazishe, watapata hela. Wajifunze kitu kwa Diamond, wajifunze kitu kwa kina Alikiba. Kwa nini wanaishi kwa kina Mr. Blue Nikki wa Pili. Namtolea sana bro mfano kwa sababu ni mtu pia ambaye anaweza kuja kuwa hata rais baadaye, ana future hiyo. Umeelewa? Huwezi kukuta mtu kama Nikki wa Pili ameenda eti Mwanza kazulumu show, au kaenda wapi, au Joh Makini eti kaenda wapi kazulumu, mtu katuma hela kazulumu kaichinja. Wasifanye hivyo. Sisi hapa kama mi Styles nimekwambia nimetoka kwa shida sana mpaka kufika hapa kwa tabu. Msanii naweza nikaenda naye kwenye interview nikamkanyaga hadi mguu hivyo, brother ni tag basi. Nani nisema hapa mimi nimekuvalisha. Anamaliza ile interview mimi namwangalia na nguo zangu kavaa. Tukitoka hapo kutagi hajatagi pale, kusema hajasema.
na kutagi hatagi.
Kwa hiyo unafika unatamani kulia uwezi, unasema ngoja nifanyaje?
Unavurugwa.
Ngoja huyu nitamkumbusha, wenda atakumbuka. Kwa hiyo yani nimeenda nao hivyo, unakuta mwingine kakimbia na nguo hajakutagi, mwingine yani wanasahau hivyo. Sasa ile ni mbaya.
Bro, una mpenzi?
Mpenzi bwana, mimi kwa sasa hivi sina na sijataka kutoa nafasi ya kuwa na mpenzi kwa sababu unajua kitu kimoja watu ambacho hawajui. Mimi namshangaga Mwijaku anajifanya mshauri sana wa ndoa, hajui ndoa. Umeelewa?
Mwijaku huyo.
Hajui ndoa. Yeye kazi ni kutafuta ufemu na ustaa na kuharibia haribia maisha ya watu. Ajue kitu kimoja kwamba kuoa ni starehe. Ile nayo ni moja ya starehe.
Ya starehe.
Ukitaka uone kama pale hamna starehe na ni ugomvi, wewe oa alafu una fedha, huna hela, uone kama pana ndoa hapo. Sio kila siku.
Kuoa ni starehe. Kuoa ni starehe according to brother Elly Fire.
Siku ukipata nafasi kamuulize Mo, ushe kugombana na mke wako? Ah, no. Unakuta kina Jacqueline Wolper wanaoana na mwenzie, yani wanaoana siku mbili wameachana. Umeelewa eh? Sasa mimi waga najiuliza kitu kimoja, men, sio starehe hiyo, sio starehe, yani mapenzi yale yenyewe ni starehe. Kwa nini kurupukie mimi kuoa? Kwa hiyo cha msingi ninachofanya natafuta fedha, nikiwa na fedha nyingi, hata kama mwanamke ana jicho moja atakuwa na macho mawili, naweza kumuongeza jicho lingine, si nimempenda na fedha ile sasa ni starehe.
Bro Elie. Sawa sawa.
Kwa nitamweka kwenye gari zuri, sababu mwanamke ni yai lile, lazima nilitunze.
Ile ni hai, lazima ulitunze.
Mimi nimekula kodi zangu za kinyama, mtoto amekuwa Mnyamwezi, anatembea kwenye njia zangu toka anazaliwa mpaka anakufa, anatembea kwenye njia za mzee.
Elly Fire ni kichwa kikubwa na tunamsupport Elly Fire na atafika mjini, na ninakusihi mtazamaji usupport chochote ambacho atakifanya Elly Fire ni kushare na wewe. Kwa hiyo unyama wenyewe tunasema tunapoa humu, kama unavyoona unyama ni mwingi sana na tumepoa kwa bro, so it's hivyo na iko hivyo. Global TV tulikuwa na exclusive na Elly Fire na tunamaliza hivi. Unyama ni mwingi sana, tunakukaribisha sana dukani kwake ufanye maajabu na upendeze kama wanavyopendeza wasanii ambao unawatizama kwenye video. So it's good, it's nice. Bye bye, wakati mwingine tena. Nyuma ya kamera niko na Boy Perfect, mimi naitwa Muna Shwai. Uda.
Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and